Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Kuna wasanii wengi sana wakali hapa Bongo na wanafanya poa sana katika game hii hapa ya Bongo Flava, na ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri, kuna wasanii wanne ambao nadhani obviously kila mtu anawafahamu hapa. Tunamzungumzia mtu kama vile Diamond, Harmonize, Rayvanny pamoja na bila kumsahau Diamond, Harmonize, Rayvanny na Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wako katika game na wana mashabiki wengi, yani ni wasanii ambao wana fan base kubwa. Lakini Marioo pia ni moja kati ya wasanii ambao tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na anakuja vizuri sana. Ukiangalia generation ya wasanii wa kizazi hiki cha wakina Marioo, tunaona kabisa kwamba Marioo ni msanii ambaye anafanya poa sana. Sasa tumemwona Marioo akiwa na hangout na almost kila msanii mkubwa hapa Bongo kama vile Diamond. Tumemwona Marioo akiwa na hangout na Diamond kwa muda mrefu sana tokea miaka kadhaa iliyopita, lakini pia vile vile at the same time tumemwona pia akiwa na hangout na Harmonize. Na kwa upande wa Diamond hatujaona result au hatujaona matokeo ya ule ukaribu wa Marioo na Diamond Platinumz, lakini kwa upande wa Harmonize tumeona tayari wameshatoa kolabo na ni moja kati ya ngoma pendwa sana hapa Tanzania, kolabo ya mtu mzima Marioo pamoja na Diamond pamoja na Harmonize Konde Boy. Sasa kwa upande wa Diamond Platinumz, tokea tumuone Diamond akiwa na hangout na Marioo tokea enzi zile ambapo walipokuwa wanaenda Nigeria kwenda kuchukua tuzo, hatujawahi kuona result ya ule ukaribu kati ya Diamond na Marioo kwamba labda kuna collab amefanya au kuna chochote ambacho kimehappen bado. Na tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wafanye collab kiurahisi sana hapa Tanzania ni Diamond. Diamond Platinumz bwana, kufanya naye collab imekuwa ni mtu ambaye anachagua sana. Amefanya collab na wasanii wachache mno hapa Bongo, na wachache waliobahatika tumeona hata mafanikio pia. Kwa mfano kama Jux alitoka kuanzia kwenye subscriber karibuni alikuwa na subscriber kama 41,000 hivi, lakini tokea alivyotoa track na Diamond Platinumz ile ya Sugua ikamboost sana mpaka akafikisha subscriber zaidi ya 200,000. So Diamond bwana na Marioo tunaona kama vile bado mpaka leo hakuna kilichotokea, na tumepata update kutoka kwa Baba Levo akasema kwamba ili ufanye kazi na Diamond, Diamond ana tabia kwamba akianza kurekodi leo atarekodi hata miezi miwili mitatu ngoma iwapo kama ni collab, lakini hata Baba Levo naye pia amesema kwamba anahangaika sasa hivi bado anataka tena afanye collab nyingine na Diamond ili aweze kuachia EP yake, lakini Diamond kidogo kwenye swala zima la kolabo yuko slow sana, na kuna kolabo nyingi sana ambazo Diamond anatakiwa kufanya. Kuna kolabo na Jinako, kuna kolabo na Young Lunya, kuna kolabo na Marioo ambao pia zote hizo Baba Levo amesema kwamba Diamond ameonekana kama vile hajazitilia uzito. Sasa kuna habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni kwamba Diamond amemchomolea Marioo, yani Diamond amemchomolea, amemtolea nje Marioo katika swala zima la kolabo. Tumeona wasanii hawa wakiwa pamoja kwa muda mrefu, lakini swala zima la kolabo bwana mpaka leo hii halijafanikiwa. Yani wote hawa hawajafanikiwa katika upande wa kolabo, ukizingatia kwamba Marioo bwana anatoa album hivi karibuni, as soon as possible ni kwamba Marioo anatoa album. Na pia vile vile kuna ile conversation ya moja kati ya wasanii, moja kati ya mapresenter wakubwa sana kutoka Clouds pale bwana, walimcheki mpaka Burna Boy akamwambia bwana, umeona huku Marioo anatoa album, akasema kwamba Burna Boy akareplay kwamba anamfahamu Marioo ni msanii kutoka Tanzania na vitu vingine kama hivyo. So hiyo inaonyesha ukubwa wa Marioo, na hii nadhani ni kutokana na kwamba Burna Boy naye pia anamfuatilia Marioo kutokana na kwamba Marioo amefanya kazi na Harmonize, na tunafahamu kabisa kwamba Burna Boy na Harmonize ni watu wa karibu. Sasa Marioo bwana ameshaachia tracklist ya albamu yake, sio tu tracklist, ameachia mpaka ile cover photo ya albamu yake. Albamu ya Marioo bwana inakuja na ngoma takriban 17, na katika ngoma hizo tumeona Marioo amefanya kolabo kadhaa, lakini watu wengi sana walikuwa na expect kwamba katika hii album Marioo atakuwa ameshirikiana pia na Diamond Platinumz, yani kutakuwa kuna ngoma ambayo Marioo atakuwa amefanya na Diamond Platinumz, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti, yani Marioo hajapata hiyo fursa ya kufanya kazi na Diamond Platinumz. So tracklist ni ngoma 17 kama nilivyosema, na hapa tukiangalia ngoma ya kwanza inaitwa My Life, ngoma ya pili inaitwa Siwezi, ngoma ya tatu inaitwa Lonely ambayo ameshirikiana na Lovi, ngoma ya nne inaitwa Mapenzi, ngoma ya tano inaitwa Only You ambayo ameshirikiana humu ndani na Jux, lakini ngoma ya sita inaitwa Hapana, ngoma ya saba inaitwa Overdose ambayo ameshirikiana na Lapi Poi, alafu ngoma ya nane inaitwa Amawele ambayo ameshirikiana na Chiko pamoja na Tyler. Ngoma ya tisa inaitwa Mia Moro ambayo amefanya na Joiva.
Ngoma ya 10 inaitwa I Miss You ambayo amefanya na Alikiba. Huyo ni msanii mmojawapo mkubwa kutoka hapa Tanzania ambaye Marioo amefanikisha kufanya naye kolabo au kushirikiana naye katika hii album yake. Huyo ni Alikiba. Na Jux pia yupo by the way, lakini Alikiba tumemwona hapa. Ukija kwenye ngoma ya 11 ni Lagalaga akiwa ameshirikiana na Denvier. Ngoma ya 12 inaitwa Naogopa ambayo amefanya na Harmonize, huyo ni msanii wa pili mkubwa. Ngoma ya 13 inaitwa DRX. Ngoma ya 14 inaitwa Anisamee ambayo amefanya na Rayvanny. Tunaona kwamba hapa kuna Rayvanny, kuna Alikiba na Harmonize wote wapo humo ndani, lakini Diamond hayupo. Angalia ngoma ya 15 inaitwa Juju ambayo amefanya na Fix Femika. Ngoma ya 16 inaitwa Mwagia Ndani ambayo amefanya na Robot Boy, Native Deep pamoja na Tistan the Kid. Alafu kuna ngoma ya 17 ambayo ni ngoma ya mwisho ni Mia More Remix ambayo amefanya na Gazi Mwete Jiba. So hiyo ndo track list ya ngoma za Marioo katika albamu yake, ambapo katika hii album bwana ni kwamba Marioo hajapata nafasi ya kufanya kolabo na Diamond Platinumz, ukizingatia kwamba tumemwona Marioo akiwa yuko karibu na Diamond Platinumz kwa muda mrefu sana sasa hivi, lakini mpaka leo hii hajapata hiyo fursa ya kufanya naye kolabo. Hatujajua kwa sababu ni nini au imekuwaje mpaka haya yote yametokea, lakini albamu hii ya Harmonize bwana inaitwa sorry, albamu hii ya Marioo inaitwa The Kid You Know, yani kijana unayemjua. Alafu pia vile vile humu ndani bwana, huu mzigo ambaye amesimamia mchongo wa production ya audio kwa upande wa hizi track ni Aba Process akiwa ameshirikiana na Black Boy Beats, Stukizi yupo humu ndani, Koki Daddy, Kimambo on the Beats, Bifa Kipo Tony, pamoja na Native Tracks. So hao ndio wapo watu ambao walikuwepo humu ndani, lakini executive producer wa ngoma hii wa hii album ya Marioo ni Aba Process. Bwana ndiye ambaye amesimamia huu mchongo. Sasa hii bwana imezua mchakato mzito sana huko mitandaoni, watu wamekuja juu na kulidiscuss sana hii issue kwamba imekuwaje Marioo tumemwona yuko karibu sana na Diamond Platinumz lakini amekosa collab. Ni kwamba obviously kabisa kwamba watu wanafahamu kwamba of course Marioo atakuwa kuna ngoma alishaiandaa kwa ajili ya kufanya na Diamond Platinumz, lakini kwa namna moja au nyingine nadhani Diamond atakuwa hakuwa ameridhia au hakutaka kuwepo katika hiyo ngoma, yani amemchomolea au amemtolea nje Marioo. Sasa kuna mtu hapa amepost akaandika kwamba bwana, ukizungumzia top 4 ya wanamuziki wakubwa hapa Tanzania basi utamtaja Harmonize, Rayvanny, Alikiba na Diamond Platinumz. Katika hii top 4 Marioo ameweza kufanya kazi na Rayvanny, Harmonize na Alikiba, ingawa mara kadhaa Marioo ameonekana akiwa na ukaribu na Diamond Platinumz, lakini hajafanikiwa kufanya naye kolabo. Unahisi kwa nini imekuwa vigumu album ya Marioo kutoka ikiwa haina ngoma ambayo amefanya na Diamond? Je, unahisi kwamba Marioo hakutaka kufanya ngoma na Diamond au alitaka kufanya lakini Diamond akazingua? Maana inasemekana kwamba sio rahisi kufanya kolabo na Mondi, Jinako pia na yeye pia ana kolabo na Mondi, lakini inawezekana ndani ya imewekwa ndani ya mipaka imeoza, imeanza kuliwa na wadudu. Ni kwamba inasemekana kwamba Diamond bwana kufanya naye kolabo ni mpaka ye mwenyewe labda awe na vibe na wewe au namna gani vipi, lakini unaweza ukawa rafiki yake wa karibu au ukawa una hang out naye pamoja, lakini still usipate hiyo fursa. So hicho ndo kitu ambacho kimemtokea Marioo, na watu ni wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Kiboko Yao amesema kwamba bwana, toa Alikiba weka Zuchu hapo, umekosea. Kuna mtu mwingine yani kwamba katika ile wasanii wale wanne ambao wakubwa hapa Bongo amesema kwamba Alikiba atolewe awekwe Zuchu, yani iwe ni Zuchu, Harmonize, Diamond Platinumz pamoja na Rayvanny. Yani Alikiba yuko katika hiyo list ya wasanii wanne wakubwa hapa Bongo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti, amecomment hapa amesema kwamba bwana Zuchu kakukosea nini jamani, mbona hujamweka kwenye hiyo listi? Harmonize ni wa pili katika hiyo listi baada ya Diamond. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hiyo ni dalili za Diamond kupotea kwa sasa, hana tena mvuto. Bwana, kuna mtu mwingine anasema kiukweli kufanya collab na Diamond nyimbo inakuwa kama ya kwake, ndio maana wasanii wengi hawapendi kufanya naye kazi. Okay, lakini hapo katika hiyo listi Mbosso pia alitakiwa awepo.
Bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba kwa nini katika album ya Marioo ambayo inakuja hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la The Kid You Know, kuna ngoma 17, lakini mule ndani yupo Alikiba, yuko Rayvanny, yuko pia Harmonize, lakini Diamond Platinumz hayupo. Unahisi kwa nini Diamond amemkataa Marioo kufanya naye collab kuwepo katika hiyo album au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram.